Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kumsifu Mungu, wala mauti haiwezi kumwadhimisha Mungu. Wale washukao shimoni hawawezi kutarajia kweli. Kwa lugha nyepesi ni kwamba uhai tuliokuwa nao ni sababu ya kumfanya Mungu atukuzwe mahali hapa. Afya tuliyokuwa nayo, kibali tulichokuwa nacho, neema tuliyokuwa nayo, tuna kila sababu ya kusema Mungu tukuzwe mahali hapa. Tuna kila sababu ya kusema Mungu unastahili mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumwadhimisha Mungu mahali hapa. Hivyo ulivyo, na kila sababu ya kusema Bwana unastahili, unastahili. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo wangu. Hata kama huna chochote, kitendo cha kuwa hai inatosha kusema Bwana pokea sifa za moyo wangu. Sema amina. Siku tukilala mauti hatuwezi kumsifu Mungu. Siku ukiumwa utatamani nafasi kama hii. Nahudumia watu wengi. Kuna watu wanapitia nyakati ngumu za kiafya, kiwango ambacho unaona anatamani apate hata uhai na nguvu, apate nafasi kama hii ya kumtukuza Mungu. Wewe Mungu amekupa afya, hata kama kuna mambo madogo madogo hayajatimia kwako, haibadilishi Mungu kuwa Mungu. Hata kama kuna mahitaji yako mengi ambayo unaona bado hayajakaa sawa, haiwezi kumbadilisha Mungu. Ni kukumbusha kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa. Tunapomwabudu Mungu na kumwazimisha Mungu, Mungu anashuka na kutuhudumia. Mungu ni sifa. Jina lake linapotukuzwa mara zote huwa anatuhudumia. Na ndio maana nimekuambia kwamba pumzi tu uliokuwa nayo, uhai uliokuwa nao ni sababu tosha ya kumsifu Mungu. Ni sababu tosha kumwambia Mungu, ninakutukuza, ninakuazimisha, ninakuabudu, ninaomba upokee sifa za moyo wangu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wakati Isaya anatuambia kuzimu haiwezi kumsifia Mungu, wala mauti. Mtu ambaye anashuka shimoni hana tarajio lolote. Wewe unatarajia kesho utaamka mambo yataenda vizuri. Unatarajia mwezi wa 10 Mungu atakusaidia utamalizia na kununua kitu fulani. Unatarajia hiki na kile, ni kwa sababu ya pumzi, ni kwa sababu ya uzima. Lakini yule anayeshuka kaburini hana tarajio tena. Wewe mwenye uhai na nguvu una matarajio mengi. Yaani hili linatukumbusha kwamba hivi tulivyo, hata kama kuna mambo yetu hayajaenda vizuri, kuna vitu vyetu tunavingoja, tusiogope wala kukata tamaa. Tarajia wokovu wa Mungu. Ikiwa Mungu amekupa uzima, tambua kwamba hata kama kuna mambo leo hayajakaa sawa, uzima aliyokupa inaweza kukuletea mpenyo. Uzima aliyokupa unaweza kukuletea matokeo. Uzima uliokuwa nayo unaweza kufungua malango mengine. Usijikatie tamaa ingali bado uko hai. Usimkatie mtu tamaa ingali bado anaishi. Usijikatie tamaa ingali bado uko hai. Na usimkatie mtu tamaa. Hiyo unayemuona leo anamsifia Mungu, mwache. Kama ni kuchanganyikiwa, basi tumechanganyikiwa kweli kweli kwa ajili ya Mungu. Yaani kama ni kuchanganyikiwa, basi tumechanganyikiwa kweli kweli. Neno la Mungu linatuambia kwamba tulewe kwa nini? Tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe nini? Tujazwe Roho. Yaani mimi natamani hapa siku ya leo, cheo chako weka pembeni, ukuu wako weka pembeni,